Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika YouTube channel yetu, tukizidi kukujuza taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tumeshuhudia michezo mbalimbali ya NBC Tanzania, michezo ya ligi kuu ya Tanzania, na katika michezo hiyo ikiwepo mchezo wa Simba lakini pia na mchezo ambao Dodoma Jiji walikuwa kiwanjani dhidi ya Mashujaa ambapo wamepata ushindi wa mabao 3-1, huku klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba leo wakiwa kiwanjani dhidi ya timu ya Singida Black Stars wamepata ushindi wa bao 1. Na sasa tunaenda kutazama msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Hapa tunaweza kusema kwamba imebakia timu moja pekee kutamatika kwa michezo yote ya mzunguko wa 15, nyingine zikiwa zimecheza mchezo wa mzunguko wa 16. Simba tayari wamemaliza mchezo na ungwe ya kwanza, yani michezo 15 ya kwanza, na hapo wamemaliza salama msimu wa 2000, wamemaliza mwaka 2024 wakiwa nafasi ya kwanza, na hapa inasubiriwa mechi ya kesho kuona Yanga Sports Club watamaliza vipi mwaka 2024. Moja kwa moja tutazame msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania baada ya michezo ya leo. Klabu ya kwanza ni Simba Sports Club, wamecheza michezo 15, wana jumla ya pointi 40 wakiwa wamejikusanyia pointi 20, wakiwa wamejikusanyia mabao 26. Timu ya pili ni Yanga Sports Club, wamecheza michezo 14, wamejikusanyia pointi 36. Tofauti ya Yanga na Simba kwa sasa ni pointi 4, na Yanga wakiwa wamefunga mabao 21. Timu ya tatu Azam FC michezo 16, wamejikusanyia pointi 36 wakiwa na magoli 17, na timu ya nne ni Singida Black Stars FC michezo 16, wamejikusanyia pointi 33 na idadi ya mabao 11. Timu ya tano Tabora United FC wamecheza michezo 15, wana jumla pointi 25. Timu ya sita ni Fountain Gate michezo 15 na jumla pointi 20. Timu ya saba Mashujaa FC michezo 16 wana jumla pointi 19, na timu ya nane ni JKT Tanzania FC michezo 16 na jumla pointi 19. Timu ya tisa Dodoma Jiji FC michezo 16 wana jumla pointi 19. Hapa tukitazama Mashujaa, JKT Tanzania na Dodoma Jiji, timu zote zinalingana pointi, tofauti ni idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Lakini pia upande wa timu ya 10 ni KMC FC michezo 15 wamejikusanyia pointi 18. Timu ya 11 Coastal Union FC michezo 15 wamejikusanyia pointi 17. Timu ya 12 Namungo FC michezo 16 wamejikusanyia pointi 17. Coastal Union na Namungo zinalingana point, tofauti ni idadi ya mabao. Lakini pia upande wa timu ya 13 Tanzania Prison FC michezo 16 wamejikusanyia pointi 14. Timu ya 14 ni Pamba Jiji FC michezo 16 wamejikusanyia pointi 12. Timu ya 15 ni Kagera Sugar FC michezo 15 wamejikusanyia pointi 11, na timu ya mwisho iliyoko mkiani ni Ken Gold Sports Club michezo 16 wamejikusanyia pointi 6. Huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, na Simba wanamaliza mzunguko wa kwanza wakiwa kileleni na wakiwa nafasi ya kwanza. Wamecheza michezo 15, wamejikusanyia mabao 26 na point 40, ikiwa ni timu ambayo imeruhusu mabao machache kabisa, mabao 5. Na kesho Yanga iko kiwanjani. Msimamo huu unauzungumziaje? Shaka katika upande wa comment, in comment section. See you next time.